Kwa hiyo mwisho wa siku mtu anapokuambia bwana hichi kitu kinapotea, hem tujaribu kusikilizana na kuangalia uhalisia wa nini wa timu. Kwa sababu mpira siku zote unachezwa kwa commitment sasa hivi. Mpira wa sasa hivi haumhitaji Mbappe, sio Neymar, sio nani. Mpira sasa hivi ni commitment ndio inayofanya inayohitajika. Commitment ikikosekana ndani ya timu, lazima sawa mtapoteza nini? Mtapoteza matokeo. Timu inakuwa haina nini, haiko katika nini uelekeo ule unaotakiwa. Leo unaposema wachezaji wa Simba wale wabovu, wachezaji hao hao msimu huu ndio waliocheza kwa ushindani mkubwa na nani? Na National Al Ahly. Umeelewa? Simba ikapata pointi 2 goli 3. National akapata pointi 2 goli 3. Yaani sare hapa sare kule. Umeelewa? Lakini mwisho wa siku Simba hii inakuja kukutana na National ile ile kwenye nini? Robo finali, tunapigwa nje ndani. Kwa moja kwa moja unaona kabisa Simba kila mwaka, kila msimu ulivyokuwa unazidi kwenda mbele, Simba ilikuwa inazidi kufanya nini? Inazidi kudrop. Kwa hiyo mimi haya niliyatarajia, niliyaona kabisa kwamba nafasi ya Simba tutavuna kile tulichokipanda. Na tumevuna kile tulichokipanda. Tulipanda mahindi, basi tumevuna mahindi.
Kumbe kwa hicho ambacho umekizungumza inaonekana wachezaji hawana shida yoyote na pengine sio shida ya usajili.
Shida sio wachezaji. Umeelewa eh? Shida sio wachezaji. Ingawa kuna baadhi ya wachezaji kwenye sajili zao zilikuwa bado zilikuwa zina utata. Umeelewa eh? Lakini wachezaji asilimia 80 mpaka 75 wachezaji bado wako vizuri, wana uwezo wa kuitumikia timu. Sasa wewe unataka kuniambia yule Inonga, mimi sizungumzii usajili peke yake, mimi naangalia timu nzima. Mtu kama Inonga, Inonga amekwenda Kongo, ameenda kuitumikia timu ya taifa. Inonga yule aliocheza AFCON ndio huyo Inonga anaocheza Simba.
Hii tofauti hapo.
Ni wachezaji wawili tofauti. Kwa nini sasa? Kwa nini kule amecheza kwenye good commitment? Ndio maana nikasema mpira haumhitaji Mbappe. Ninaposema mpira haumhitaji Mbappe, maana yake hauhitaji mchezaji mwenye quality kubwa sana. Inonga na yule anayecheza lile, yule center yule anayecheza lile, yupi ambaye ana quality hali ya juu?
Uwezo kumweka wawili
Umeelewa? Lazima utaenda na walile. Ukifuata profile zao, yule anacheza ligi Ufaransa, ligi 1. Kuna mchezaji pale anacheza Belgium, naye center back vile vile. Anderlecht, lakini amewekwa benchi, amecheza Inonga, anacheza ligi ya Tanzania, tena timu Simba Afrika.
Mashariki.
Kwa nini? Na maana alichoangalia ni commitment ya Inonga. Inonga anapambana, anahamasisha wenzie, anapanga timu, anafanya nini? Sasa commitment ile Inonga ameipata wapi? Mpaka anakuja Simba anacheza kwenye commitment ya hali ya chini namna ile. Kwa moja kwa moja tunaona kuna hali ya sintofahamu kwa wachezaji wa Simba, kuna kitu kina behind the scene kwamba Simba wachezaji wake wana matatizo na utawala uliokuwepo madarakani.
Na kile ambacho alikizungumza Shifondo Maroni baada ya mchezo kina aksi hiki ambacho tunakizungumza GB.
Hizo zote ndio provement. Mara ya kwanza alizungumza GB akaonekana na ukashfu uongozi wake. Haya, amekuja kuongea Che Malone Fondoh ambaye yuko ndani sasa. Mimi niko nje ya kambi. Unapomzungumzia Che Malone Fondoh maana yake ni mchezaji yuko ndani ya nini? Ndani ya timu, ndani. Yaani jikoni yeye ndo anayecheza. Lakini alichozungumza jana umeona alichozungumza. Anasema utawala ukiyumba na timu lazima ifanye nini? Iumbe. Umeelewa? Kwa hiyo moja kwa moja wachezaji wenyewe wanajua kabisa nini kinachoendelea ndani ya timu yao, kwamba wanaangushwa na uongozi uliokuwa madarakani. Lakini mwisho wa siku walinirudia mimi, walinitukana, nikafukuzwa mpaka nini? Tawini. Umeelewa bwana? Nisiojiwe tawini, kisa nazungumza ukweli kuhusu mustakabali wa timu yetu. Lakini leo jibu, jana jibu ndio limepatikana kwamba nani mkweli sasa? Wao waliokuwa wananitukana mimi, wao waliokuwa wananiandama mimi kwa maneno, na GB64 nani alikuwa mkweli? Watu wengi wamenipigia simu, bwana, ulichokuwa unaongea ni sahihi. Inonga amezilisha, kaongea naye Inonga, Che Malone Fondoh naye ameongea, Chama ameongea, wachezaji wote wanaongea neno hili, utawala ndio unatuangusha. Sasa je, na wale sasa wafukuzwe kwenye timu? Maana mimi nilifukuzwa kwenye tawi, na wale wafukuzwe kwenye timu.
Mpaka sasa hivi sio mwanachama kwenye
Umeelewa? Nimerudi sasa hivi na mimi ndo katibu wa tawi. Na tushafanya mapinduzi, yule mwenyekiti wa ujanja ujanja tushamweka pembeni. Sasa hivi tuna uongozi mpya ndani ya nini? Ndani ya tawi. Maana yake yani ule uongozi umepelekea mpaka kwenye matawi, wameambukiza nao viongozi wa matawi wamekuwa hivyo hivyo kama wao. Umeelewa? Wamekuwa watu ambao wanajali maslahi zaidi kuliko nini? Maslahi ya timu. Leo mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba, yani wanataka kuona Simba inawasaidia nini wao, sio wao wanaisaidia nini Simba. Umeona sasa? Simba nguvu moja, maana yake mashabiki na wanachama.
Yani fans of Simba, they wanted to do something to Simba Sports Club, but not Simba Sports Club to do something to them. Sijui umeelewa? Yani fans bora ni yule anayeifanyia kitu timu yake. Yani timu inufaike na yeye, sio yeye anufaike na timu. Wewe utanufaika privately au tunasema indirect utanufaika, si ndio? Lakini anayetakiwa anufaike direct ni timu. Uisupport timu, ununue merchandise za timu, uisupport timu yako, uende uwanjani, ulipe vingilio, ufanye nini, umeelewa? Lakini leo mshabiki wa Simba au mwanachama wa Simba anataka yeye ndo anufaike na Simba, sio Simba inufaike na yeye. Hapa ndo linapotokea tatizo, na ndio maana umoja wa matawi hayapo. Na unapotia kitu kinachoitwa maslahi ndani ya tawi, lazima mtakuwa na migongano. Pesa ndio kitu, maana wazungu wanasema the source of all evil. Pesa ndio chanzo cha matatizo yote. Umeelewa? Ukiweka mifumo ya hela tu ndani ya tawi, biashara hizi, ukishaka mafriji kama mwenyekiti wetu sisi aliweka mafriji, kawapangisha watu wa Tigo Pesa ndani ya tawi, yaani kichumba kidogodogo kwa ajili ya shughuli zetu, yeye aliweka mpaka nini? Mpaka ofisi ya tawi humo humo ndani. Kaenda kumpangisha nani? Mtu wa Tigo Pesa. Anafanya shughuli za kifedha mle ndani. Na kodi anachukua hatujui inaenda wapi. Alafu mwisho wa siku anarudi kwenye kodi anakuja kutuchangisha tena wanachama. Watu wakamwambia usitutanie, weka pembeni. Kwa hiyo hii mifumo kuanzia juu, viongozi wa juu wa Simba wanajali sana mikataba ya timu. Yaani Simba inaingia mikataba ya aina gani? Simba inaanzisha vitu gani? Vyanzo vya mapato Simba iingize nini? Ndio anachojali wao, lakini sio kujali maendeleo ya timu on the pitch. Tatizo ndio lilikuwa liko hapo. Lakini kama maendeleo ya pitch yanakuwa yako vizuri, haya mambo mengine yote ukifanya huwa mara nyingi yani maendeleo ya pitch huwa yanakuwa kama blanketi, yanafunika nini? Kila kitu. Watu hawawezi kuhoji, unahoji nini sasa? Timu inafanya vizuri, wewe unahoji nini? Kwani kule Yanga hakuna madudu? Kuna madudu mengi sana, lakini yamefunikwa na matokeo ya Yanga. Yanga leo shabiki yoyote hawezi kuzungumza lolote kuhusu engineer wala kuhusu GSM wala kuhusu uongozi wao. Kwa nini? Timu inafanya vizuri. Mpaka na wao waje wafanye kama sisi. Waboronge, wakishaboronga ndo watakuja watazungumza. Hapo mikataba hiyo ya miaka 10 10 sio mizuri. Watazungumza kwa nini engineer katoka huku kaenda, katoka kwenye GSM kaenda kwa nini? Mwenyekiti wa timu, rais wa timu yetu, watazungumza wenyewe. Lakini kwa sasa huwezi. Ukizungumza watu wanakuchinja sasa hivi.
Kwa sababu ya matokeo.
Kwa sababu matokeo, timu inafanya vizuri, sajili zinakuja bora, wachezaji wao wako vizuri, commitment iko juu. Wewe unazungumza nini? Shabiki yeye malipo yake ni furaha. Shabiki hatakiwi kulipwa hela. Hata Simba ingize bilioni 8, Yanga ingize bilioni 8. Hakuna, hamna hata 100 utakayopewa. Wewe unachopewa ni matokeo. Yaani furaha yetu sisi tuwaone wachezaji wakubwa wanaletwa ndani ya timu. Ndio furaha ya mshabiki. Umeelewa? Kwa hiyo vitu kama hivi tulishavizungumza na ndio vilivyofanya nini vilivyotokea. Leo Simba imepoteza sifa zake zote, tumepoteza mataji, not only trophy, even our history nayo yote imefanya nini, imepotea. Simba leo tunashindwa kwenda klabu bingwa, tunarudi shirikisho. Tunagombania nafasi ya pili na Azam. Mpaka mwisho Azam anatushinda, yeye anaenda klabu bingwa, sisi tunashika nafasi ya tatu, tunarudi wapi? Shirikisho. Hii Simba haijawahi kutokea miaka 10 iliyopita.
Anguko kubwa hilo.
Ni anguko kubwa sana.